Kwa hiyo ukiona kuna vita zinainuka kwenye maisha yako, maanake ni kwamba shetani anapambana kukiua ama kukiangamiza kilichopo ndani yako. Sasa kuna watu mnakutana na vita kubwa sana. Nilizungumza nadhani juzi, mnakutana na vita nzito sana. Yaani mpaka mnajiuliza yani kwa nini hawa watu wananigeukia? Kwa nini hawa watu wananishambulia mimi? Na mimi niko peke yangu. Kwa nini kundi zima yani linaundwa kwa ajili ya kuniharibia mimi? Kwa nini wanakaa vikao wote kwa ajili yangu peke yangu? Manake kitu ambacho kinapigwa vita ndani yako ni kikubwa. Ni kikubwa. Sasa kwa sababu ni kikubwa na watu wengi wamekuwa wakikata tamaa, Roho Mtakatifu ameachilia maelekezo mengine tena kwa siku ya leo. So tutakuwa na dakika nzuri sana kwa siku ya leo. Nihakikisha na kufundisha, natamani nikupitishe kwenye maeneo mengi sana, kwa sababu wengi tumepoteza hatima zetu kwa sababu ya kukata tamaa. Tunakata tamaa kwa sababu tunaona vita za moto. Tunakata tamaa kwa sababu tunaona vita zimezidi. Tunakata tamaa kwa sababu tunaona marafiki wanakuwa maadui. Tunakata tamaa kwa sababu tunaona mpaka ndugu wanatubadilikia. Tunakata tamaa kwa sababu mazingira yamechange na sisi tunakata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hapo unapokata tamaa ndo pale ambapo unapoteza kabisa hatima yako. Kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kusaidia ulimwengu, kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kusaidia watu, kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa ajili ya kuishi na ufalme wa Mungu utukuzwe, ndo kitu ambacho unakipoteza. Na unakipoteza kwa sababu ya hofu ya vita ambazo zinaendelea kwenye maisha yako. Kuna watu changamoto zikitokea kidogo ndani ya ndoa wanakimbia. Kuna watu changamoto zikitokea kidogo kwenye kazi wanakimbia. Kuna watu changamoto zikitokea kidogo kwenye eneo la biashara wanafunga biashara, wanahama. Kuna watu changamoto zikitokea kidogo wanakimbia. Na tumejikuta tunaua hatima nyingi sana za watu. Roho Mtakatifu ananishuhudia asilimia kubwa sana ya watu, asilimia kubwa sana. Hata wengi tunazungumza sasa hivi, na huenda wewe ni mmoja kati ya mashahidi. Asilimia kubwa sana ya watu sasa hivi tumepoteza hatima zetu kwa sababu ya kuhofia vita. Tunadhani ya kwamba tutazikimbia vita. Nisikize nikwambie, kwa kadiri ambavyo unapanda ngazi kwenda juu, ndo unakutana na shetani mpya mwenye nguvu mpya. Sijui kama unanielewa. Wanasemaga new level inakuja na new devil. New level inakuja na new devil. Maana yake usitegemee kumwomba Mungu akupandishe viwango, alafu shetani wa jana ndo akupige vita yako ya leo. Hapana, hapana. Shetani naye anakuja mpya, lakini anavyokuja mpya na nguvu mpya zinawekwa na Mungu ndani yako. Kwa hiyo tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. As long as Mungu anatupenda, ushindi ni lazima. Ushindi ni lazima. How many times tumekata tamaa na kupoteza makusudi ya Mungu ndani yetu? Ni mara ngapi? Leo hii tunaishi maisha ya kawaida sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna vita tulizikimbia, wakati kuna vita ambazo zinatakiwa zitupe hatua. Kuna vita ambazo zinatakiwa tukomae, tukomae. Hauna sababu ya kukimbia, hata kama wanageuka ndugu wanakubadilikia. Ni mara ngapi nimefundisha kwa habari ya Yusufu? Naomba twende vizuri. Naomba twende vizuri. Jitahidi sana kusikiliza mafundisho kuliko hata kuandika mahitaji yako kwa sasa. Be careful. Jitahidi sana, be careful. Unganisha fundisho la leo na maisha yako, utajua namna ya kuomba. Unajua wakati mwingine tunapitwa na majibu yetu ama na maelekezo ya Mungu kwa sababu tuna concentrate sana mahitaji yetu. Yaani unajua ni Mungu atusaidie sana. Mungu anajibu pia kwa neno. Na kwa asilimia kubwa sana sasa hivi Mungu anajibu kwa neno. Kwa wakati mwingine neno ambalo linaachiliwa madhabahuni huenda ndo majibu yako. Sasa kwa sababu hauzingatii, hauko makini na ibada, uko busy na kuandika mahitaji yako. Uko busy na kuandika mahitaji yako, hata hauconcentrate. Hata hauconcentrate ibada. Unajikuta unapitwa na majibu yako na kila siku unabaki pale pale. Sikiliza neno. Sikiliza neno. Sio mara zote Mungu anataka tu umpelekee mahitaji yako. Sio mara zote. Kuna vitu vingi Mungu anataka hata kuliko mahitaji yako. Kwa sababu umekuwa wewe ni mtu wa kulialia tu kila siku. Hauna moyo wa shukrani, hauna ibada za shukrani, hauna sadaka ya shukrani. Ukitoa sadaka ni sadaka ya kuomba Mungu akutendee hiki. Ukitoa sadaka ni sadaka ya kuomba Mungu akutendee. Na mangapi amekutendea lakini still bado haujawahi kuwa hata na ibada ya shukrani. Yusufu amebadilikiwa. Amebadilikiwa Yusufu na ndugu zake.
Kaka zake kabisa, wote kaka zake wamembadilikia Yusufu. Kama Yusufu angekata tamaa, zile nafasi ambazo Mungu aliziweka mbele yake zingekuwa wapi? Kama Yusufu angekata tamaa, nani angekuja kukaa kwenye kiti cha waziri mkuu? Nani angekuja kumsaidia mfalme na kiongozi wa Misri? Nani angeleta hekima ya kutunza chakula kwa miaka ya njaa ambayo ilisaidia Misri pamoja na majirani? Nani angeleta ile hekima? Nani angeleta? Mpaka mfalme anasema tupate wapi mtu kama huyu? Tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Tupate wapi mtu kama huyu? Lakini ndo yule ambaye alikuwa anapigwa vita. Alikuwa anapigwa vita na ndugu zake kabisa, wala sio majirani. Waliomuuza sio majirani, waliomtupa kwenye lile shimo sio majirani, ni ndugu atoka nitoke ndani ya tumbo la baba na mama. Lakini walimbadilikia mtoto wao, mdogo wao, walimbadilikia totally kabisa. Lakini hakukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na kitu ndani yake. Alikuwa na kitu ndani yake. Manake kama asingosukumwa na ndugu zake, lini angefika Misri kwenye eneo la kusudi lake? Kwa sababu matokeo ya kuchanua kwa Yusufu hayakuwa nyumbani kwao. Hayakuwa nyumbani kwao, yalikuwa sehemu nyingine, Misri. Na angefikaje Misri kama asingechukiwa na ndugu zake? Angefikaje Misri kama asingeuzwa kama mtumwa kwenda Misri? Angefikaje Misri kama asingekutana na shuruba zote ambazo alikutana nazo mpaka kwenda gerezani? Yote ilikuwa ni mikakati ya Mungu. Kwa akili za kawaida unaweza ukaona ni vita, unamwonea huruma, unasema maskini Yusufu anapitia mambo magumu sana, lakini ilikuwa ni njia ambayo Mungu anamtengenezea. Natamani nikuunganishie doti uweze kuelewa. Kitendo cha wao kwa wao kumtupa kwenye shimo, alafu anatokea mmoja, Benjamin, anasema no, tufanye hiki, tufanye hiki. Hapana, wanamtoa, wanaamua kumuuza, wanapeleka taarifa nyumbani, taarifa ya uongo. Kuna mtu ananielewa? Taarifa nyumbani inaenda ya uongo ya kwamba ameliwa na simba, hiki kinaendelea, hiki kinaendelea, kwa hiyo mtoto hatunaye. Wakaweka msiba, baba analia, kaka zake wanalia, lakini wanalia kinafiki, wanajua walichokifanya. Huzuni ikawa kubwa kwenye familia, lakini wamemuuza Yusufu kwa wafanyabiashara ambao walikuwa wanapita ile njia. Ashukuriwe Mungu kwa sababu wafanyabiashara walikuwa wanapeleka mzigo Misri, wanapita njia ya kule kule kwenda Misri, walikuwa wanapita kule kule ambako Mungu ndo ameweka matokeo ya kuchanua kwa Yusufu. Anafika Misri, anapata neema baadaye, anakuwa nyumbani kwa kiongozi, nyumbani kwa mfalme. Baadaye mke wa mfalme anamtamani, anataka kuharibu hatima yake. Nisikize nikwambie, ilikuwa ni mpango kabisa. Yusufu anachukuliwa na kwenda kufungwa gerezani. Unaweza ukatazama gerezani, Mungu amempeleka Yusufu gerezani. Na ndio maana nataka nikwambie, sio kila gereza adui amekuingiza. Wakati mwingine ni njia ya wewe kwenda kuchanua mahali fulani, kwa sababu kipaji na kipawa na karama ambayo Mungu aliweka kwa Yusufu haikuonekana kwingine na haikuthaminika kwingine. Alikuwa anaota ndoto nyumbani kwao na hawakuzizingatia ndoto. Alikuwa anaota ndoto zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, na anamueleza babake, anaeleza kaka zake ya kwamba leo nimeota hiki na hiki, wanamchukia. Leo nimeota hiki na hiki, wanamuita muota ndoto. Leo nimeota hiki na hiki, lakini walikuwa wanadharau. Lakini kile kile ambacho alikuwa anakidharau ndugu zake ndo kile kile ambacho kilienda kuheshimika Misri. Baada ya kumtafsiria mtu ndoto gerezani, mfalme naye akaja akaota ndoto. Nani ambaye alipaswa kwenda kuitafsiri ile ndoto kama sio Yusufu, ambaye alionyesha kutafsiri ndoto akiwa gerezani? Lakini ndo mtafsiri ndoto yule yule ambaye alikuwa anaota ndoto na nyumbani walimpuuzia. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Haijalishi ni watu wangapi wanakudharau sasa hivi kwa kile ulichonacho. Huenda wanakiona kidogo. Haijalishi wanadharau idea ya biashara yako kwa sababu wanaiona ndogo, wanaona haiwezekani. Haijalishi wanakudharau kwa namna gani, kuna mahali unahitajika. Ribo shata. Kuna mahali mtu wa Mungu unahitajika. Wala usihangaike.
Wala usijikombe kombe mbele za watu, wala usijilazimishe wakupende, wakuvutie, wala usijilazimishe wakutamani, wakutake. No, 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 no. Wanachokidharau wewe, kuna mahali watu wanakitaka hicho hicho. Ndugu zake na Yusufu walimdharau kwa sababu alikuwa anaota ndoto. Alikuwa anaota ndoto na hawakuwahi kuheshimu ndoto zake. Wakamchukulia poa kwamba huyu dogo tu, kwamba huyu ndugu yetu tu, ni wa kawaida tu kama sisi. Nisikize nikwambie, you are not the same. Wewe sio wao. Kama wao hawakubahatika, Mungu ana mpango na maisha yako. Kama wao walijichezea, Mungu ana mpango na maisha yako. Usijilazimishe ufanane na wao, kwa sababu wao ni tofauti na wewe na wewe ni tofauti na wao. Mungu ana kusudi na maisha yako, na ndio maana amekupa neema ya kushiriki ibada ya leo. Mungu ana makusudi na maisha yako. God has a purpose. Lipo kusudi ambalo ndo linakupitisha. Wakati mwingine wewe unaona magumu, lakini ni njia ambayo inakupeleka kutoboa, ni njia ambayo inakupeleka kutajirika, ni njia ambayo inakupeleka kuheshimika. Kuna watu mnatamani heshima, kuna dharau zinaanza, alafu heshima zinakuja. Mungu atusaidie mahali hapo. Mungu atusaidie sana. Kwa akili za kibinadamu, Yusufu alikuwa na uwezo kabisa wa kutafsiri historia ya maisha yake na akasema Mungu umeniacha. Si ni kweli? Kwa sababu imagine kama wewe ungepitia haya mambo, lazima kabisa ungesema Mungu ameniacha. Na ndio maana watu wengi sana hata tumekuwa tunakuja madhabahuni tunasema nahisi Mungu yuko mbali na mimi. Nahisi. Jitahidi sana kulijua kusudi la Mungu kukupitisha hapo ni nini. Kwa sababu wakati mwingine vita unayokutana nayo ndio vita ambayo inakutengenezea tofali la kupanda kwenye ngazi kwenda kwenye ushindi wako. Sasa tumekuwa tunakata tamaa. Vita zinainuka tunazira. Vita zinainuka tunasusa. Vita zinainuka hiki kinatokea. Vita zinainuka tunajikuta tunashindwa kabisa kufika kwenye hatima zetu. Mungu atusaidie. Mimi sijui neno linamfaa nani, lakini wewe ambaye unaona kabisa neno hili ni la kwako, Mungu amekujibu tayari. Unayeona neno hili ni la kwako, ibada hii ni ya kwako, Mungu tayari amekujibu. Mungu anajibu kwa neno. Anasema hulituma neno lake. Manake Mungu anajibu kwa neno. Mungu anajibu kwa neno. Jifunze kukomaa. Jifunze kukomaa. Jifunze kukomaa. Usiwe dhaifu. Acha kukata tamaa mapema. Unapoteza vitu vingi sana kwa kukata tamaa. Kwa sababu shetani anapoona kesho yako ni njema, atakutengenezea mazingira zengwe. Atakutengenezea uharibifu. Atakutengenezea mazingira ya wewe kukata tamaa leo, ili kesho usikutane na muujiza wako. Mimi nakwambia ukweli. I'm telling you. Shetani anapoiona kesho yako ni njema, anapoziona ahadi za Mungu zimeandaliwa kwa ajili yako kwenye kesho yako, atapambana inavyowezekana akutengenezee mazingira ya kukata tamaa leo. Anaiondoa imani yako. Kwa hiyo kuna vita nyingi huenda zitainuka mpaka utaanza kumlaumu Mungu ya kwamba Mungu umeniacha, Mungu umenitenga, Mungu umenitupa. Yusufu alikuwa na sababu nyingi sana za kumlaumu Mungu. Alikuwa na sababu nyingi sana kuliko hata za kwako. Yusufu alikuwa na sababu nyingi, lakini aliamini anayopitia, aliamini, aliamini, aliamini. Ndugu kabisa, ndugu kabisa, anadharaulika kwa kaka zake, anadharaulika kwa kaka zake. Jaribu kuimagine Farao, huyu kiongozi wa Misri, yule kijana ambaye alidharaulika kwao ndo kijana ambaye anakuja kuheshimika ugenini. Mpaka taifa linasema, taifa, kiongozi wa nchi anasema kwa kinywa chake kwamba tupate wapi mtu kama Yusufu? Tupate wapi? Manake ameshatafuta, anawajua watu wake, na hakuwahi kuona mtu kama Yusufu. Hakuwahi kuona mtu kama Yusufu. Na ndo yule yule, ndo yule yule ambaye alidharaulika nyumbani, ndo yule yule ambaye alichukuliwa poa nyumbani. Wakati mwingine usifocus na watu wanaokuchukulia poa. Wewe ndo unajua kitu ulichokibeba. Wakati mwingine usiwakaribishe sana watu wanaokudharau. Usiwaweke karibu watu wanaokukatisha tamaa. Kila siku sentensi yao ni kwamba hautaweza. Kila siku neno lao ni kwamba hautaweza. Kila siku neno lao ni kukukatisha tamaa. Hawajawahi kukutia moyo kwa namna yoyote. Usiwaweke karibu hao watu. Ishi nao, usiwaweke karibu. Be careful katika maneno wanaoyatamka kwenye maisha yako. Jiepushe sana na mazingira ambayo yanaweza kukukatisha tamaa. Jiepushe sana na hayo mazingira. Jiepushe sana na watu ambao wanaweza kukukatisha tamaa. Jifunze kukomaa, mtu wa Mungu. Jifunze kukomaa. Haijalishi ni vita inainuka ya aina gani. Jifunze kukomaa. Learn to be strong. Learn to be strong. Jifunze kukomaa. Hata wewe inawezekana. Hata wewe inawezekana ukawa mtu mkubwa. Hata wewe inawezekana ukawa mfanyabiashara mkubwa. Haijalishi mazingira ambayo unayapitia sasa hivi. You can be better than. You can become better than. Utakuwa mkubwa na inawezekana na wewe kuwa mkubwa. Inawezekana kabisa, kwa sababu aliye ndani yako tayari ni mkuu kuliko kingine chochote. Sasa nazungumza kwa habari ya watu kukukatia tamaa kwamba usiwaruhusu, lakini kwa bahati mbaya watu wengine mnajikatia tamaa wenyewe. Kati ya makosa ambayo haupaswi kuyafanya, usijikatie tamaa. Yaani ni mara mia watu wakukatie tamaa, lakini usijikatie tamaa. Don't give up on yourself. Don't. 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 Mimi nakushauri, don't. Usijikatie tamaa. Acha wao wakukatie tamaa. Usijikatie tamaa. Acha wao wakukatie tamaa. Hata wazazi wakikukatia tamaa, wewe usijikatie tamaa. Usijikatie tamaa. Hata baba akikukatia tamaa, usijikatie tamaa. Hata mama akikukatia tamaa, usijikatie tamaa. Acha wao wakukatie tamaa. Wanajifanya wanakujua sana. Wanajifanya wanakujua sana kwa sababu mmesoma wote, kwa sababu ulikuwa haufaulu vizuri, kwa sababu haujawahi kwenda shule nzuri, kwa sababu haujawahi kufanikiwa kwa chochote. Wanajifanya wanakujua sana, as if they know you much. Ni kama wanakujua sana, lakini nitaka nikwambie kitu kimoja. Yupo anayekujua kuliko wao wanavyokujua. Mungu aliyekuleta duniani anakujua zaidi ya wanadamu wanavyokujua. Wakati mwingine acha kutaka kujitambulisha kwa wanadamu wanakujuaje. Acha kutaka kujua we ni nani kwa wanadamu. Tengeneza mazingira. Tengeneza mazingira ya Mungu kukutambulisha mwenyewe. Jitahidi. Jifunze kukomaa. Mungu anakuchukuliaje? Tengeneza mazingira ya kuona Mungu anakuchukuliaje, sio wanadamu wanakuchukuliaje. Hiki ni kitu ambacho kilimtesa sana mtu wa Mungu anaitwa Gideon. Hiki ni kitu ambacho kilimtesa sana. Natamani nikusomee huu ujumbe lakini ni mrefu sana. Namna ambavyo Gideon analalamika mbele za malaika wa Bwana. Gideon anasema maneno mengi mbele za malaika wa Bwana. Na yote anazungumza ni kwa sababu ya situation ambazo amekuwa akipitia mara zote. Anazungumza haya yote ni kwa sababu ya mazingira ambayo amekuwa akiyapitia. Anashangaa inakuwaje malaika wa Bwana anamuita mfalme, anamuita shujaa, anamuita Gideon shujaa. Na Gideon anajitazama anasema, ushujaa wangu umetokea wapi? Ushujaa wangu umetokea wapi? Sometimes kuna jicho la tatu la kwako ambalo halioni nguvu ambazo Mungu ameweka ndani yako, na unajikuta unajidharau, unajichukulia kawaida na unajikatia tamaa. Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira ambayo unayapitia, kwa sababu ya changamoto ambazo unakutana nazo, kwa sababu ya maumivu ambayo unapitia, kwa sababu ya shida ambazo zimejaa kwenye maisha yako, na wewe unajichukulia kawaida. Nataka nikwambie kitu kimoja, na Roho wa Bwana ananishuhudia kukuambia hiki: haijalishi umezaliwa kwenye mazingira gani, Mungu amekuchagua wewe. Haijalishi umetoka kwenye umasikini kiasi gani, Mungu amekuchagua wewe. Haijalishi haujasoma umesoma, Mungu amekuchagua wewe. Haijalishi uko kwenye dimbwi la umasikini, Mungu amekuchagua wewe.
And kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba Mungu anataka kufanya kazi na wewe. Mungu anataka ajitambulishe kwako. Mungu anakuja mbele zako leo hii, anakuita shujaa, anakuita shujaa. Haijalishi haujala mchana, haijalishi haujala siku nzima, anachotamka Mungu ni kwamba anakutambua wewe kama shujaa. Haijalishi maadui wameinuka mara ngapi, haijalishi unateseka kiasi gani, lakini neno la Bwana kwako leo anakuita wewe shujaa, na anakuita shujaa kwa sababu anakutambua wewe ni shujaa, kwa sababu alikuumba ukiwa shujaa. Anajua kile ambacho ameweka ndani yako, rabo shata. Anajua kile ambacho ameweka ndani yako. Haupaswi kujikatia tamaa kwa sababu Mungu hajakukatia tamaa. Don't give up on yourself. Don't. Natamani ujumbe huu uelewe vizuri. Natamani haya maarifa yaingie kwenye ufahamu wako. Natamani haya maarifa. Mateso mengi tunayoyapata kwa sababu hatujitambui sisi ni kina nani. Hatujitambui kwa sababu watu wanatuita sisi maskini, naona libeba neno unaishi neno maskini. Kwa sababu sisi watu wanatuita tuliochoka, naona unabaki na neno tuliochoka. Kwa sababu watu wanakupachika majina. Listen to me. Watu watakuita majina wanaojua kukuita. Watu watakutamkia majina. Hata sisi wenyewe tumeshawahi kutamkiwa majina. Hata sisi tumeshawahi kunenewa maneno mabaya. Lakini Bwana alikuwa na mpango nasi. Bwana alikuwa na mpango nasi. Bwana alikuwa na mpango na sisi. Nataka nikwambie ya kwamba haijalishi wanadamu wanakutenga, wamekukataa, wanakudharau, lakini Bwana anakuhitaji mbele zake. Bwana ana haja na wewe. Bwana ana mpango na wewe. Bwana ana kusudi na maisha yako, na ndio maana alikuleta duniani ili utumike pamoja naye. Alikuleta duniani ili akubariki. Haupo duniani kwa bahati mbaya. There is a purpose. There is a purpose. Kwa sababu kama usingekuwa na kusudi lolote, usingekuwa na biashara na Mungu, ungekuwa makaburini sasa hivi. Sijui kama unanielewa. Usingekuwa na mpango na Mungu, yani usingekuwa kwenye ratiba ya Mungu, ungekuwa makaburini. Unafanya nini duniani? Kwa nini unaongeza idadi ya watu duniani? Unatujazia watu kwa nini? Manake usingekuwa kwenye ratiba ya Mungu, ungekuwa umelala mauti. Ukijiona mzima, manake una ratiba na Mungu. Kwenye ratiba ya Mungu na wewe upo. Don't give up on yourself. Jifunze kukomaa. Jifunze kukomaa. Jifunze kukomaa. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Usiogope vita zinazoinuka. Unakata tamaa, unaacha kuwekeza kwenye biashara. Kwa nini? Kwa sababu unapigwa vita kwenye eneo la biashara. Unakata tamaa, unaacha kazi. Kwa nini? Kwa sababu maneno mengi yanaendelea kazini. No, no, no. Lini Mungu atajitukuza kwenye maisha yako? Kwa sababu unapokutana na vita ndo mazingira ambayo unatakiwa umshirikishe Mungu ili aonyeshe ushindi wake kwako. Sasa unapokimbia vita kila siku, unapokimbia vita kila siku, Bwana Yesu atusaidie sana. Jaribu kutazama watu ambao wanapigana na wewe. Mara nyingi sana utalijua kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuangalia watu ambao wanakupiga vita. Achana na hawa waliokuzunguka wadogo wadogo hawa. Jaribu kutazama zile vita kubwa ambazo zinainuka kwako. Wale ambao wanapigwa vita na mabosi wao, wale wanapigwa vita na viongozi wao, utalijua kusudi lako. Nenda kamuulize Daudi hii habari. Vita ambayo Daudi alikutana nayo ilikuwa ni vita kati yake na Sauli. Nazungumza Daudi ni mchunga ng'ombe, mchunga mifugo, mbuzi, kondoo. Nazungumza kwa habari ya Sauli ni mfalme wa nchi. Mfalme wa nchi, kwa nini apate usumbufu na kusumbuliwa na mchunga kondoo?
Ni vitu ambavyo havi make sense. Ni vitu ambavyo kwa akili za kawaida za kibinadamu wewe mwenyewe unaweza usielewe. Yaani leo hii tutoe mfano, rais wa nchi aanze kusumbuana na mchunga kondoo huko vijijini huko. Yaani ndo anamtesa, anamnyima usingizi. Anamnyima usingizi rais. Mchunga mifugo vijijini amnyime usingizi rais. Unaweza ukajiuliza mara mbili mbili, kwani kuna nini? Lakini ni kwa sababu tayari Sauli alishaona nafasi ya ufalme imehamishiwa kwa Daudi. Nafasi ya ufalme imehamishiwa kwa Daudi. Kwa hiyo Daudi akiwa bado mchunga mifugo akawa anapambana na Sauli mfalme. Kwa nini? Kwa sababu tayari katika ulimwengu wa roho Daudi alikuwa tayari ni mfalme. Wakati mwingine vita ambazo unakutana nazo ni kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tayari wewe ni mtu mkubwa sana. Sasa acha kujitazama tu kimwili wakati wote. Acha tu kujiona kimwili wakati wote. Unashindana na wafanyabiashara wakubwa sana kwa sababu ndani yako tayari wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana. Unapigwa vita na bosi wako kwa sababu tayari wewe ni bosi pia. Kwa hiyo mnagombania kiti, mnagombania kiti, mnagombania kiti. Wewe huwezi kuona kama unagombania kiti, lakini kwenye ulimwengu wa roho unatakiwa uketi kwenye kiti ambacho ameketi. Unatakiwa uketi kwenye kiti ambacho ameketi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja hapa anasema sijui nini kimetokea, anasema hakwenda hata kazini siku tatu, karibia siku tatu. No, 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 no. Don't left. Don't left. Hatu left group. Hatu left. Hatu left. Usileft ofisi. Usileft biashara. Usileft huduma. Usileft ndoa. Don't left. Kaa pale pale. Mungu hawezi kuitatua vita yako ukiwa nyumbani, kwa sababu nyumbani si hamna vita, vita si ipo kazini. Baki pale, Mungu akuheshimishe. Baki pale, Mungu akuheshimishe. Muda wetu umetutupa mkono. Nilitamani tuendelee, lakini naona muda sio rafiki sana, na ratiba nyingi pia zinatakiwa kuendelea. Naomba nikusomee kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 10. Kitabu cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 10. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa, alafu tutakamilisha nadhani kwa sababu ya muda. Maelekezo ni mengi sana, na Roho Mtakatifu anaachilia mafunuo mengi sana ambayo yani ni mengi, siwezi hata kueleza, lakini ni mengi sana. Na ukiona tumefika kwenye mazingira ya mafunuo mengi ambayo Mungu anayaachilia hivi, tupo kwenye nyakati ambazo tunamhitaji sana Mungu. Tupo kwenye mazingira ambayo tunamhitaji sana Mungu. Na ndio maana Mungu anatumia sana madhabahu yake kuachilia mafundisho ambayo labda ulikuwa hauyajui, ulikuwa unayajua lakini unayachukulia poa. Lakini haya ni majira ya kulishika neno la Bwana na kutembea nalo. Yoeli 3:20. Mungu akubariki sana ambaye umeandika. Neno la Mungu linasema, majembe yenu yafueni yawe mapanga. Majembe yenu yafueni yawe mapanga. Miundu yenu ya kupogolea iwe mikuki. Miundu yenu ya kupogolea iwe mikuki. Anamalizia anasema, hata aliye dhaifu na aseme, mimi pia ni shujaa.
Hata aliye dhaifu na aseme mimi ni shujaa. Kuna kitu Mungu anatufundisha kwenye hili neno. Kuna kitu Mungu anatufundisha kwenye hili neno. Fueni majembe yenu yawe panga, miundu yenu iwe mikuki, na aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa ama mimi ni hodari. Kwa sababu Mungu hautazami udhaifu wako. Mungu anatazama kile ambacho ameweka ndani yako. Na Mungu neno lake linasema hakutupa roho ya uoga wala ya hofu. Ye mwenyewe anathibitisha hili. Ye mwenyewe anathibitisha hili. Kasome kitabu cha Timotheo wa pili 1:7. Biblia inasema maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya upendo na ya moyo wa kiasi. Hakuna uoga hapo. Hakuna uoga. Hatukupewa roho ya uoga. Kitendo cha kuanza kuogopa vita na kukimbia ndoa yako, kitendo cha kuanza kuogopa vita na kukimbia kazini, kitendo cha kuanza kuogopa vita na kukimbia biashara, kitendo cha kuanza kuogopa vita na kuacha kuwekeza. Listen to me. Hakuna ushindi pasipo mashindano. Hakuna ushindi pasipo mashindano. Wakati mwingine watakusumbua tu. Kuna vita zitainuka tu. Watakusumbua sumbua tu ili utoke kwenye reli. Kwa sababu kwa mfano mwenzetu hapa ambaye anasema siku ya tatu hajaenda kazini, you can imagine vile ambavyo uongozi unaweza ukamreplace akawekwa mtu mwingine. Halafu leo hii uanze kuhangaika kutafuta kazi nyingine ama kuanza kutafuta biashara nyingine. Why? Manake tayari kuna namna umerudishwa nyuma. Nisikize. Wanaopambana na wewe lazima watoke kwenye njia yako. Yaani ifike mahali ujione sio vita yako, ni vita ya Bwana. Neno la Mungu linasema vita sio ya kwetu, ni vita ya Bwana. Manake kama kuna watu wanapambana na wewe, wanapambana na Bwana. Sasa kitendo cha wewe kukimbia, manake Mungu amekimbia. Be there. Ukishindwa vita, tujue Mungu ameshindwa vita. Kaa pale pale, mwambie Mungu, mimi siondoki, ni lazima niwekeze nifanikiwe kwenye hili eneo, ni lazima niwekeze nifanikiwe kwenye hii biashara. Mimi siondoki, haijalishi wanazungumza kitu gani. Nitaondoka utakaponiambia niondoke. Lakini hatuondoki kwa sababu mabosi wametuambia tuondoke. No. Hatuondoki kwa sababu maneno mengi yanasemwa. Hatuondoki kwa sababu maneno mengi yanasemwa. Kwa sababu ukiwa mtu wa kukimbia kimbia hivyo, lini utatulia na ukafanikiwa? Lini utatulia na ukaanza kufanikiwa? Mungu hajakusahau. Unajua wengi tunapopita katika majaribu kama haya, tunakuwa na maneno ya kwamba Mungu ametuacha. Tunakuwa na maneno ya kwamba Mungu ametusahau, Mungu ametutenga, yuko mbali na sisi, yuko mbali na sisi. Nisikize, Mungu hajakusahau. God will never leave you. Mungu hawezi kukuacha. Kitabu cha Isaya kinatuambia hivyo. Hata mwisho wa dahari. Manake hata mwisho wa mambo yote, mpaka kila kitu kitakapokamilika, Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukuacha. Tumekuwa tunayaua makusudi yetu. Tumekuwa tunaua hatima zetu. Tumekuwa tunaua future zetu. Future zetu kwa roho ya hofu. Kwa roho ya hofu. Roho ya hofu ambayo walikutana nayo wale wapelelezi 10, ya kwamba waliotumwa na Joshua, ya kwamba kule hapafai, kuna majitu, kule tutapigwa, kule tutafanya hivi. Roho ya hofu iliangamiza mioyo yao. Wakati natamani nikusomee hili andiko kwenye kitabu cha Joshua ama Yoshua baada ya Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua. Neno la Mungu lina, ukianza tu hata mstari wa kwanza, Yoshua 1 mstari wa kwanza, ukatembea nao namna ambavyo baada ya kufa Musa, Mungu anampa majukumu Yoshua. Anamwambia sasa zamu yako ni wewe ndio utakayewasogeza tena wana wa Israeli kuwapeleka kwenye nchi ya Kanani baada ya mtumishi wangu Musa kufa. Kuna ahadi nyingi sana ambazo Mungu anazitamka hapa. Na watu wengi, kuna kitu Roho Mtakatifu ananikumbusha, watu wengi tumekuwa hatukumbuki zile ahadi ambazo Mungu aliwahi kusema kwenye maisha yetu wakati tunaanza kitu ambacho tunakifanya, wakati tunaanza biashara, wakati tunaingia kazini, wakati tunaingia kwenye ndoa, wakati tunaingia kwenye uwekezaji wowote, tunasahau zile ahadi ambazo Mungu aliwahi kusema kwenye maisha yetu. Kitabu cha Yoshua nataka nikupitishe kidogo kidogo, kidogo kidogo, haraka haraka. Kwenye Yoshua 1:3 anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa. Unaelewa? Lakini wanafika mahali Joshua anatuma wapelelezi, wanasahau hii ahadi. Wale wapelelezi 10 wanasahau hii ahadi. Anasema hapata kuwa na mtu yoyote, mstari wa 5, hapata kuwa na mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Anaendelea anasema sitakupungukia wala sitakuacha. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mstari wa 6 ndio tuanze kuzingatia hapa. Anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari. Mungu amekupa jukumu. Wakati mwingine uwepo wako katika hiyo ofisi ndio inafanya ofisi isurvive. Kuna mtu hajanielewa. Uwepo wako kwenye hiyo ndoa ndio inafanya ndoa angalau isurvive. Laiti utakapokimbia mahali Mungu amekuweka, huenda kuna anguko litatokea. Na ili anguko likitokea, mwenye lawama na Mungu atadili na wewe, kwa sababu amekuweka mahali akijua kabisa nguvu zake zitapatikana kupitia uwepo wako. Zitapatikana. We haujui tu unasaidia watu wangapi mahali ulipo. Kwa macho ya nyama unaweza usielewe ya kwamba unamsaidia vipi mume wako katika mazingira ambayo upo, katika hiyo ndoa. Laiti ukikimbia, huenda familia ikasambaratika kabisa. Laiti ukisema una give up, unaacha, huenda kila kitu kikavurugika. Huenda wewe ndo unasaidia at least kwenye eneo ambalo Mungu amekuweka. Sasa kwa sababu tunajidharau, tunajichukulia kawaida, Yoshua 1:9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Anasema Bwana Mungu wako atakuwa pamoja nawe kila uendapo. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kupambania cha kwako. Ninapokuwa nakamilisha, naomba ni bold haya maneno. Jifunze kupambania cha kwako. Mungu amekupa ndoa, pambania ndoa. Mungu amekupa watoto, wapambanie watoto. Achana na kauli za kwamba watoto wamenishinda. Achana na kauli ya kwamba ndoa imenishinda. Achana na kauli ya kwamba biashara imenishinda. Achana na kauli ya kwamba hapa kazini sipawezi, maneno yamenishinda. Pambania cha kwako.
Pambania cha kwako. Nilitamani muda ungekuwa unatosha. Muda ungekuwa unatosha, kuna kitu ningekufundisha zaidi. Ningekufundisha zaidi. Kuna watu pia wamekuwa wakitamani katika mapambano yao ama katika vita zao na wao wawe na jeshi, yani wawe na watu ambao wanaweza wakasapoti, wanao watu wanaweza wakawatia moyo. Nisikize nikwambie, jifunze kupambana mwenyewe pia. Jifunze kupambana mwenyewe. Jifunze kupambana mwenyewe. Watu wote ambao Mungu alikuwa anafanya nao kazi, kuna mazingira alikuwa anawatenga kwanza. Kuna vitu alikuwa anafundishwa. Kuna maelekezo binafsi alikuwa anapewa. Alafu ndo anaingizwa kwenye task. Wanaingizwa kwenye jukumu. Jifunze kupambana mwenyewe. Wakati mwingine unaweza ukakosa mtu wa kupambana naye, mtu ambaye atakusupport kwenye mapambano. Wakati mwingine unaweza ukakosa rafiki ambaye atasimama na wewe katika kilio chako. Wakati mwingine unaweza ukakosa yule best ambaye anaweza akakutetea kwenye ndoa yako. Unaweza ukakosa. Learn to fight alone. Jifunze kupambana mwenyewe. Utakapopambana mwenyewe, tumaini lako utaliweka kwa Mungu. Ukipambana ukiwa na marafiki, wakati mwingine tumaini utaliweka kwa marafiki, kwamba nikitaka kushindwa nampigia simu fulani, kwamba nikikosa kazi hapa nitampigia simu fulani, nitapata kazi kwingine. Nikifanya hivi, unajikuta imani yako taratibu inapotea kwa Mungu, inahamia kwa watu. Na tunarudi kwenye lile neno, amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Learn to fight alone. Jifunze kukomalia jambo lako mpaka litimie. We leo hii unakiona ni kitu kidogo, hata macho yako yakitazama yanaona kitu kidogo. Okay. Muda sio rafiki, naomba nikupitishe kwenye andiko lingine alafu tutakamilisha hapo. Tutasaidiana hapa. Nikupitishe kwenye hili andiko, kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Usidharau kitu kama ni kidogo, hata kama unakiona kidogo leo, unakaona kabiashara chako ni kadogo sana, usidharau. Don't ever underestimate. Don't ever your beginning. Usidharau. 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 Hata kama unakiona kitu chako ni kidogo kiasi gani, hata kama unauona mtaji wako ni mdogo kiasi gani, usidharau. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, lengo ni mstari wa 44, lakini natamani tuanze mstari wa 41. Tutaenda mpaka 45 nadhani. Mpaka 45. Tuanze 41. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 41 mpaka 45. Nitakusomea haraka kwa sababu ya muda. Neno la Mungu linasema hivi: baada ya hayo Eliya akamwambia mfalme Ahabu, nenda ukale na kunywa, nasikia kishindo cha mvua. Nisikize nikwambie, Eliya anasema anasikia kishindo cha mvua, lakini kiuhalisia hakuna mawingu ya mvua, hakuna dalili za mvua, hakuna chochote kwa habari ya mvua, hakuna hata harufu ya mvua. Lakini Eliya anatamka, anasema nasikia. Si kama kuna mtu anaelewa. Nasikia kishindo, nasikia kishindo cha mvua. Eliya anazungumza haya mambo kwa ujasiri. Anazungumza haya mambo sio kwamba yanaonekana kwa macho ya nyama. Eliya huyu huyu ndo yule ambaye alinyamazisha mvua kwa miaka 3 na miezi 6. Mvua haikunyesha kwa neno lake, sio kwa neno la Mungu, no. Eliya mwenyewe alizungumza akasema, kwa neno langu mimi. Watu hatujajua nguvu zilizopo ndani yetu. Leo hii kuna kavita kanainuka kazini unakimbia.
Eliya anasema kwa neno langu mimi najua ya kwamba mvua si Mungu ndo ananyesha, anaiachilia nyeshe, lakini this time sio ratiba ya Mungu tena, ni ratiba yangu. Eliya anasema kwa neno langu, by my word, kwa neno langu, mark my word, kwa neno langu mvua haitanyesha. Miaka 3 na miezi 6 mvua haitanyesha kwa neno lake. Na kweli mvua haikunyesha. Miaka 3 na miezi 6 mvua haikunyesha. Baada ya hapo sasa, nimejaribu kukupa hinti za somo la juu kidogo, halafu hapo kwenye mstari wa 41 ndo anarudi na kutoa taarifa kwa kiongozi. Anasema sasa inuka ukale na kunywa, kwa sababu pana sauti ya mvua tele. Pana sauti ya mvua tele. Mstari wa 42 anasema basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Halafu Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake. Yani kitendo cha kusujudu na kuinama alikuwa anaomba. Baada ya kutamka ya kwamba sasa nasikia sauti ya mvua, nasikia sauti ya mvua inakuja, mvua inakuja. Baada ya kutamka ili neno akaenda kuomba. Akaenda kuomba, anaenda kuomba ili Mungu athibitishe kile ambacho amekitamka, Mungu atie muhuri kile ambacho amekitamka. Akaenda kuomba mlimani. Mstari wa 43. Wakati anaomba alikuwa na mtumishi wake mwingine. Eliya alikuwa na, naweza nikasema ni kama mfanyakazi wake, mtumishi wake anayemsaidia kwa vitu vingine. Akamtuma mtumishi wake akamwambia hivi, kwea sasa ukatazame upande wa bahari. Yule mtumishi akaenda kutazama upande wa bahari, anatazama juu. Eliya ameomba kwa habari ya mvua, na dalili za mvua tunachojua ni mawingu. Eliya anamtuma huyu mtumishi, anamwambia nenda kaangalie juu kama kuna wingu lolote. Lakini kumbuka ameshatamka ya kwamba anasikia mvua inakuja, tujiandae, mvua inakuja, lakini hakuna kitu. Amepanda kwenye mlima Karmeli kwenda kuomba, anapaza sauti yake mbele za Mungu ya kwamba Mungu alitimize neno ambalo Eliya mwenyewe amelitamka. Mara ya kwanza anamtuma mfanyakazi wake, mfanyakazi anasema sijaona kitu, sijaona kitu. Eliya akaingia tena kuomba, anamtuma sijaona kitu. Eliya akaingia tena kuomba, anamtuma sijaona kitu. Eliya akaingia tena kuomba, anamtuma sijaona kitu, mpaka mara ya 7. Natamani nikusomee mstari wa 44. Biblia inasema hivi, ikawa mara ya 7 akasema, tazama, naona wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu, kama mkono wa mtu. Eliya akasimama akasema, nenda ukamwambie Ahabu, tandika ushuke, ili mvua isikuzuie, kwa sababu mvua inakuja sasa, mvua inakuja sasa. Natamani tuishie mstari wa 45. Biblia inasema ikawa muda si muda, yani muda si mrefu, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Yule Ahabu akapanda gari akaenda zake, mvua ikanyesha. Mara ya kwanza Eliya anaenda kuomba, hakuna kitu. Mara ya pili Eliya anaomba, hakuna kitu. Mara ya tatu Eliya anaomba, hakuna kitu. Mara ya nne Eliya anaomba, hakuna kitu. Ni mara ngapi umeomba kwa habari ya biashara yako na hakuna kitu? Ni mara ngapi umeomba kwa habari ya ndoa yako na hakuna kitu? Ni mara ngapi umeomba watoto wako kubadilika, hakuna kitu? Ni mara ngapi umeomba kwa habari ya afya yako na hakuna kitu? Ni mara ngapi umeomba kupata amani kazini kwako na hakuna kitu? How many times umeomba mara ngapi? Lakini Eliya alikuwa anaomba na alitamka kabisa kwamba mimi ni mshindi na mvua itanyesha, lakini hakukuwa na dalili yoyote. Mstari wa 41 hakukuwa na dalili. Dalili tunakuja kuiona kwenye mstari wa 45. Mstari wa 45 ndo mawingu yanabadilika, yanakuwa meusi, upepo unatokea, mvua inashuka. Baada ya maombi ya mwendelezo ya mara kwa mara. Sasa sisi tunaomba tu mara mbili tatu, tunakata tamaa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Hata kama mara ya 7 wingu lisingeonekana, Eliya angeendelea kuomba. Hata kama mara ya 20 wingu lisingeonekana, Eliya angeendelea kuomba. Kwa sababu wa kutamka ni yeye, mtendaji ni Mungu. Yeye alishatamka. Kwa lazima aombe ili Mungu atende. Hata kama ingekuwa ni mara ya 50.
Lakini sisi tumekuwa wepesi sana wa kukata tamaa, kwa sababu ukiitazama biashara yako unaona ni ndogo sana, unaona siwezi kutoboa. Unajilinganisha na wengine, unajifananisha na wengine, unasema mbona huyu mwenzangu biashara yake ni kubwa, mbona tulianza wote kanizidi, mbona tulifanya hivi, mbona tumesoma wote, yeye amepata kazi kabla yangu, mbona tuna umri sawa, yeye kaolewa kabla yangu, yeye kaoa kabla yangu, mbona yeye kafanikiwa kashanunua gari mi bado, mbona anajenga mi bado. Unajikuta unajifananisha na wengine, unajifananisha na wengine, na unashindwa kuelewa ya kwamba Mungu ana mpango wako binafsi na yeye. Maisha yetu hayafanani. Mtu kupata kitu leo haimaanishi wewe hautapata. Wewe utakipata kilicho bora zaidi, kilicho bora zaidi, kilicho bora zaidi. Nimewahi kusikiliza ushuhuda mmoja na uli make sense sana. Ndugu mmoja akasema, na kilinifundisha kitu. Akasema mimi sihofii wala siumii mtu kutangulia. Yaani kunitangulia kwenye maisha, hapana. Kwa sababu yule atakayejenga leo na mimi nitakayejenga kesho, nyumba ya nani itaonekana bora zaidi? Nyumba ya nani itaonekana ramani ya kisasa, ina paa la kisasa, ina garden ya kisasa? Yule aliyejenga miaka 5 iliyopita na wewe ambaye utajenga sasa hivi, nyumba hazitafanana. Ya kwako itakuwa bora kuliko ya kwake. Yule aliyenunua gari miaka 10 iliyopita, mwaka 2020 labda, akanunua gari la mwaka huo huo kwenye makaratasi yake jipya, halafu wewe unakuja kununua gari la 2024 au 2025 jipya, nani ataonekana ana heshima zaidi? Nani ataonekana amefanikiwa zaidi? Usijisikie vibaya kwa watu kutangulia. Wana njia zao, una njia yako. Wana njia zao, una njia yako. Wao kutangulia haimaanishi Mungu amekusahau wewe. Huenda jambo lako ni kubwa sana na linahitaji maandalizi sana ili liweze kupaliliwa lije listawi. Huenda kitu ambacho Mungu anakiandaa kwako ni kikubwa kuliko cha kwao. So acha watangulie. Acha watangulie waendelee. Kuna kitu chako ambacho kinasukwa. Kuna kitu chako ambacho kinatengenezwa. Kuna kitu chako ambacho kinaandaliwa. Na ndio maana vita haikauki kwenye maisha yako. Na unajiona kabisa mimi maskini sina kitu, lakini mbona napigwa vita? Vita haikauki kwako kwa sababu kuna kitu kikubwa kinaandaliwa. Daudi alikuwa anatafutwa na mfalme auawe ili asije kuwa mfalme. Lakini Mungu alimsaidia, alimlinda Daudi mpaka akaja akawa mfalme na akazaa mtoto mfalme Suleiman. Bwana Yesu asifiwe. Historia yako haijaishia hapo walipokukataa. Wanapokukataa ndo Mungu anaanza kufanya kazi na wewe. So acha tu akukatae. Acha akukatae. Natamani tuongee mengi, lakini naomba tuishie hapa kwa leo. Nambari ya madhabahuni ni 0758 70 8804.
Tegemeo